Kesho tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo Mwalimu Selemani Matola ameyafanya. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi mabingwa Afrika. Hautegemei perfection kwenye timu. Yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%. Hiyo timu ya hivyo duniani haipo. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means. Wakati huo mnavyoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze inavyoweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo kwa maana ya ushindi. Kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora, Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, kwa maana ya Fountain Gate. Tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye ana uwezo wa kutoa upinzani mgumu. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba katika mchezo huu. Mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate tunaufanya ama tunautumia kama tukio la kuwakaribisha rasmi wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hiyo inaondoka kuwa kwenye mechi tu ya kawaida ya kwenda kutafuta alama tatu na inakuwa ni tukio maalum. Tuliwakaribisha kwenye Simba Day na sasa tunakwenda kuwakaribisha specific kwenye mpira wa Tanzania na specifically kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita, kuwaalika wanasimba kutoka maeneo mbalimbali waje kesho Benjamin Mkapa, twende tukawakaribishe wachezaji wetu katika ligi kuu ya NBC.